Asante sana DJ Kiblex. Tunaomba jamani muweze kupata siti zenu vizuri kabisa. Karibuni. Kwa Watanzania wote ambao inawezekana mlikuwa hamfahamu kitu ambacho kinaendelea. Hii timu mnayoiona hapa mbele ni timu ya Sports Arena, lakini hii timu haijakamilika kwa sababu kuna mwenyeji wao ambao amewaambia jamani, karibuni, kwa sababu yeye ndo alianzisha segment ya kwanza kabisa ambayo inazungumzia michezo.
Anza safari yake, lakini nawakaribisha sana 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 kutazama, kusikiliza, kuona, na kwa sababu sisi Yanga itakuwa ni sehemu yetu ya kujidai. Kwa ninavyojua Simba jina tu wewe kwa ninavyojua blaza we Yanga najua eti umeguna sasa nini? Basi kila kizuri chako mjomba. Kwa hiyo kwa hili tuseme tukubali, linapofanyika kubwa basi tu appreciate, tusipige kona kona. Na kwa mantiki hiyo, kupitia brand chapa GSM ambao ndo official kit supplier wa Yanga, Mungu akijalia inshallah nitakuja kuleta jezi 50 kwa Sports Arena zipate kugaiwa kwa niaba ya GSM as official kit supplier wa Yanga, na ikiwezekana vile occasion ndogo ndogo zile tutadistribute tu vitu vya Yanga, haina shida. Hilo najua Haji hawezi kuahidi kwa sababu yeye hana decision katika sehemu hizo, hawezi kuahidi. Naweza kusema hivyo nikiwa najua kile tunachokifanya. Na Simba na Yanga miaka mitatu ijayo, sasa hivi utanisimanga. Kwa hiyo namna ya kipekee unaweza ukalipokea jambo kubwa la Sports Arena kutoka Wasafi FM kwa niaba ya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Mimi nasema neno moja, kongole Diamond, kongole Wasafi, hongereni sana, hongereni sana. Ulimwengu ni ulimwengu mpana, unahitaji fursa kuchukuliwa, na keki ya media ni pana. Anayekuja akichukua atafanya hiki, mwingine atafanya kile. Tunatakiwa tupeane support kwa namna moja ama nyingine. Chuki kwamba hii ni media hii, hii ni media hii, tusitazame, hii ni media hii, tusitazame. Tunatakiwa tuziweke pembeni, tufanye kitu kimoja tu, entertainment and news broadcasting style, kwamba wewe kama uko kwenye entertainment, deal na entertainment. Wewe kama uko kwenye habari, wewe komalia habari, kwa sababu sote tupo katika jamii moja na tunaitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chuma Dr. Mwamba Mbabe. Jamani, namzungumzia nani hapo? Magufuli. Mjomba wangu akimuona anasema pazito, ndio neno la
Kichuguu na mlima huwa havifanani. Nafasi moja imetengenezwa makundi makundi. Nafasi ya Haji Manara imetengenezewa afisa uhamasishaji, afisa msemaji, afisa kilimo, afisa uvuvi, kujaribu kushindana na mkubwa, lakini ni vijana wetu, tutaendelea kuwakuza, tutaendelea kuwafundisha namna ya kuzibrandi taasisi, namna ya kujibrandi msemaji. Tanzania ina wasemaji wengi wa mpira na wasemaji wengi wa taasisi tofauti, lakini most famous spokesman in the country ni mmoja tu, na hatui wengi. Kama rais anakuwa mmoja, waziri wa michezo mmoja, yani kunakuwa na mmoja. Tuna msemaji nchi wa mpira ni mmoja tu, only Haji Sunday Manara, wengine wanasemea mwenyewe. Lakini na mimi nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Waziri, kumpongeza sana ndugu yangu Nasib na timu nzima ya Wasafi. Miaka fulani hivi kama mitatu minne nyuma, Nasibu alikuwa ananiambia anayo plan hii. Siku moja nilimuuliza, mdogo wangu, utaweza? Wameshindwa watu, utaweza? Sema shehe, mimi naweza. Basi kidogo kidogo tumeanza kuona mabadiliko na mafanikio makubwa, kiasi cha kwamba sasa sio tu ameweza, lakini amethibitisha kwa vitendo kwamba vijana hao wakipewa fursa wanaweza kuiweka nchi sehemu sahihi. Ni ajira ngapi vijana wenzetu watapata? Leo wamechukua watu ambao wana uwezo, weledi. Kuna wakati, Mheshimiwa Waziri, nikuchekeshe, huyu Nasibu mjanja sana, alikuwa akishaniachisha kazi Simba, aliniletea deal ya kuja kufanya kazi Wasafi TV. Ofa yake ilikuwa kubwa maradufu alichokuwa anapata. Sasa nikamwambia ndugu yangu, mtihani ilikuwa mkubwa na tukawa tushaanza kwenda mpaka studio kule kwa Rakim kule, tayari tushatengeneza na kila kitu. Yaani ilikuwa bado kidogo ni sign contract naye. Lakini sasa mimi unajua mbishi, nikasema Nasibu mdogo wangu, sasa mimi na utu uzima unaanza kusogea, 40 ikishakaribia maana tajilio na mtoto wa Tandale ataletea kelele huyu. Lakini ilibaki kidogo sana, kidogo. Nadhani mabadiliko ya yale mambo ya TCRA kama sikosei yalitokea tokea, ndio yalifanya labda mimi leo nisingekuwa mtangazaji wa vipindi vya michezo vya Wasafi. Lakini
Punguza kidogo. Huyu hapa nchini. Subiri kwanza. Ndio sijapanda kwenye stage. Anayesifia mafanikio, raha yao mafanikio endelevu, sio nyota ya ujanja ujanja. Umeshukuru TFF kwa kukuwezesha. Bwana, statement zako waandishi wa habari wabaya watatoboa, watatoboa ndugu yangu. Na ndio maana haya yote haya yamesababishwa na UD Songo. Tukutane kesho kutwa inshallah.
Okay. Jamani, majambo tu mawili matatu, lakini pia baadaye kidogo tutaweza kuita.
Kichuguu na mlima huwa havifanani. Nafasi moja imetengenezwa makundi makundi. Nafasi ya Manara imetengenezwa afisa uhamasishaji, afisa msemaji, afisa kilimo, afisa uvuvi, kujaribu kushindana na mkubwa, lakini ni vijana wetu tutaendelea kuwakuza, tutaendelea kuwafundisha namna ya kuzibrand taasisi, namna ya kujibrand msemaji. Tanzania ina wasemaji wengi wa mpira na wasemaji wengi wa taasisi tofauti, lakini most famous spokesman in the country ni mmoja na hatui wengi. Kama rais anakuwa mmoja, waziri wa michezo mmoja, yaani kunakuwa na mmoja, kuna msemaji mshikio wa mpira ni mmoja, Maulid Haji Sunday Manara, wengine wasemaji. Lakini na mimi nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Waziri, kumpongeza sana ndugu yangu Nasibu na timu nzima ya Wasafi. Miaka fulani kama mitatu minne nyuma, Nasibu alikuwa ananiambia anayo plan hii. Siku moja nilimuuliza, ndugu wangu, utaweza? Wameshindwa watu, utaweza? Sema shehe, naweza. Basi kidogo kidogo tumeanza kuona mabadiliko na mafanikio makubwa kiasi cha kwamba sasa sio tu ameweza, lakini amethibitisha kwa vitendo kwamba vijana hawa wakipewa fursa wanaweza kuiweka nchi sehemu sahihi. Ni ajira ngapi vijana wenzetu watapata? Leo wamechukua watu ambao wana uwezo, weledi. Kuna wakati, Mheshimiwa Waziri, nikuchekeshe, una siku mjanja sana, kwa kisha kazi Simba aliniletea deal ya kuja kufanya kazi Wasafi TV. Ofa yake ilikuwa kubwa maradufu ya alichokuwa. Sasa nikamwambia ndugu yangu, mtihani ilikuwa mkubwa na tukawa tushaanza kwenda mpaka studio kule kwa Rakim kule, tayari tushatengeneza kila kitu. Yaani ilikuwa bado kidogo ni sign contract naye. Lakini sasa mimi unajua mbishi, nikasema Nasibu mdogo wangu, sasa mimi na utu uzima unaanza kusogea, 40 ikishakaribia maana tajilio na mtoto wa Tandale ataletea kelele huyu. Lakini ilibaki kidogo sana, kidogo. Nadhani mabadiliko ya yale mambo ya TCRA kama sikosei yalitokea tokea, ndio yalifanya labda mimi leo nisingekuwa mtangazaji wa vipindi vya michezo vya Wasafi. Lakini
Subscribe MCL Digital.